Bilmakari, pepo imezungushwa uzio wa vitu vyenye kuchukiza. Kwa hiyo mpaka uvikate vile, upambane navyo vile vyenye kuchukiza chukiza, unakwenda peponi. Lakini moto umezungushwa na vitu vyenye kupendeza. Kwa hiyo vyenye kupendeza sana katika hii dunia, katika roho yako na nafsi yako, vitizame vizuri, kanyaga vizuri unapokwenda. Hivyo vyenye kupendeza vinampeleka mtu motoni. Naam. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantara min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Angalia vilivyotajwa hapa vyote. Hapa imetajwa mali na watoto na mafarasi na mashamba na madhahabu na fedha na kila aina ya vitu vyenye kupendeza vimetajwa, lakini Allah anasema dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Kama unamtaka Allah subhanahu wa ta'ala, pambana na hivi vitu. Kama utavipata vitumie katika sheria ulivyoambiwa. Kama utavikosa usiue mtu kwa ajili yake. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu shetani kwamba ni adui yetu. Kisha shetani huwa ana step zake, ana hatua zake. Allah akasema la tattabi'u khutuwati shaitan lianna ash-shaytana lahu min adh-dhaka wal-abqari yastati'u an yuzayyina libni adama su'a amalihi faraahu hasanan. Shetani kama anakuona vile na anakusoma na anajua unataka nini, unapenda nini, akuchukue vipi. Anaweza akampambia binadamu kitu kibaya, huyo binadamu akakiona kizuri. Ndo kazi yake. Anasemaje Allah? Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an